Hallelujah.
Amen.
This morning,
Asubuhi ya leo,
Jambo Kanisa.
Morning Church.
I know another one.
Ninajua nyingine moja.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki. May God bless you.
Amen.
Amen.
God placed on my heart
Mungu ana nafasi ndani yangu
to share with you today
kuchangia na ninyi siku ya leo.
a special service for each one of us,
Ni Jumapili ya kimataifa kwa kila mmoja wetu.
a special ministry for each one of us.
Ni huduma ya kimataifa katikati yetu.
It is something that each one of us can do.
Kuna kitu ambacho kila mmoja wetu anaweza kufanya.
It is a way that we serve God.
Ni namna ambavyo tunamtumikia Mungu.
It is a way that we worship God.
Ni jinsi ambavyo tunamwabudu Mungu.
Do you know what that is?
Unajua ile ni nini?
Today we saw people participate in it.
Tuliona leo watu wakiingia ndani ya ile kitu.
It is something that God has commanded each one of us to do.
Ni kitu ambacho Mungu anakiamuru kila mtu akifanya.
And that is to give
Na hiyo ni kutoa,
of what He has given us.
na kutoa kwa kile ambacho ametupatia.
You and I, God's Word teaches
Wewe na mimi Mungu akatufundisha
that everything we have,
kwa kila kitu ambacho tunacho
the breath in our lungs,
na vitu ambavyo tunakuwa nayo hapa kwa mchana huu,
it is a gift from our great God.
inakuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu wetu.
Everything.
Kila kitu,
The things you hold in your hands,
vitu ambavyo unavishika ndani ya mkono wako
the health in your body.
na afya ambayo unayo kwa mwili wako,
We live because of our great God.
tunaishi kwa sababu ya huu Mungu wetu mkuu.
Let us read 1 Corinthians chapter 6,
Hata tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6
verses 19 and 20.
mstari wake wa 19 hadi 20.
Chapter 6, verses 19 and 20.
Wakorintho wa kwanza 6:19 hadi 20. Wakorintho.
1 Corinthians. Or do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, who you have from God, and that you are not your own? For you have been bought with a price. Therefore glorify God in your body.
Amen. Kwa Kiswahili nasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen.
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 In John 15:16, it says again, glorify God
Katika kitabu cha Yohana 15 16,
in the body that He gave you. When we give back to God,
tukiwa tunampatia Mungu kwa yale ambayo tulipata,
it brings Him much glory.
inaleta utukufu kwa Mungu zaidi.
You and I
Wewe na mimi
have the privilege to give.
tunakuwa na ile uhakika ama nafasi ya kutoa.
You see on this pulpit,
Unaona hapa kwa hii madhabahu kunakuwa msalaba.
there's a cross. God is above,
Mungu anakuwa juu
and He gives down to us below.
na anatupatia tukishuka.
We are here on earth with our brothers and sisters.
Sisi tunakuwa hapa na ndugu zetu na dada zetu,
We give back to them,
tunawapatia wandugu zetu
and we give back to God.
na tunampatia tena Mungu.
When we give, we honor God.
Wakati tunampatia Mungu utukufu,
God has given us His grace
Mungu ametupatia neema yake
through His Son, Jesus Christ.
kupitia mwana wake Yesu Kristo.
When Jesus came
Wakati Yesu Kristo alikuja
to this earth,
hapa duniani,
how much did He give?
vitu gani alipeana ama jinsi gani alivyotupea?
How much did He give you?
Alikupatia nini ya mingi?
He gave you everything.
Alikupatia kila kitu.
He gave everything on the cross for us.
Alikupatia kila kitu msalabani kwa ajili yetu.
He gave us an example of how to give.
Alitupatia mfano mzuri namna ya kutoa.
Let's read John chapter 1,
Acha tusome kitabu cha Yohana 1
verses 16 and 17.
mstari wa 16 hadi 17.
John chapter 1,
Kitabu cha Yohana
16 and 17.
1:16 na 17.
For of his fullness we have all received grace upon grace. For the law was given through Moses, grace and truth were realized through Jesus Christ.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. 17. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema ya kweli zilikuja kwa moyo wa Yesu Kristo. Amen.
Amen. We were given, it says, grace upon grace.
Sisi tulipewa baada ya neema juu ya neema.
We weren't given a little bit.
Sisi tulipewa kabisa ya kuonekana.
God didn't hold his hand closed and hold on to some of it.
Mungu hakufunga mkono wake kwa watu wamoja wetu.
He gave it all.
Alitupatia yote,
And he gave it all for you and me.
na alitupatia yote kwako na kwangu.
Amen?
Amen.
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 Let's read Hebrews chapter 12, verse 2.
Acha tusome kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 2. Waebrania 12 mstari wa 2.
Fixing our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God.
Tukimtazama Yesu mwenyewe kuanzisha na mwenyewe kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kudharauliwa aibu, naye ameketi mkono wa kuume kwa kiti cha enzi cha Mungu. Amen.
Did Jesus make a great sacrifice?
Ni kweli Yesu Kristo alifanya dhabihu ya ajabu.
Do you remember in the garden how he wept tears like blood?
Unakumbuka katika machungu jinsi yaani kwa Getsemani alilia damu.
It was a hard sacrifice.
Ilikuwa dhabihu nzito zaidi.
But God's word says
Neno la Mungu linasema
that there was joy before him.
na kulikuwa na furaha mbele yake.
When we give, the outcome is joy.
Wakati tunatoa, matokeo ni furaha.
Jesus set the example for us.
Yesu akatoa mfano kwa ajili yetu.
When we hold on tightly to what he has given,
Wakati tunashikilia kwa yale ambayo tulipewa, hakuna furaha.
there is no joy. But when we give, when we sacrifice, we experience the joy of God.
Lakini tunapotoa, wakati tunatoa dhabihu, tunapitia furaha ya Mungu baadaye.
Amen?
Amen.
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 We want to read in 2 Corinthians
Tunataka kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili
chapter 8,
sura ya mstari wa 8, sura ya 8
verses 1 to 11.
Na mstari wake wa kwanza hadi
Hold on. 2 Corinthians chapter 8, verses 1 to 11.
1 hadi 12. Korinto wa pili sura ya 8 mstari wake wa kwanza hadi 11.
Paul gives us an example
Na Paulo akatupatia mfano
that we should follow as a church.
tunapaswa kufuata kanisa,
He gives us a great example.
akatupatia kama mfano mzuri.
We will read about this church.
Tutasoma kwa ajili ya kanisa hili.
Now, brethren, we wish to make known to you the grace of God which has been given in the churches of Macedonia, that in a great ordeal of affliction, their abundance of joy and their deep poverty overflowed in the wealth of their liberality. For I testify according to their ability, and beyond their ability they gave of their own accord, begging us with urging us for the favor of participation in the support of the saints. And this not as we had expected, but first they gave themselves to the Lord and to us by the will of God. So we urge Titus that as he had previously made a beginning, so he would also complete in you this gracious work as well. But just as you abound in everything, in faith, in utterance, knowledge, in all earnestness, and in love we inspired in you, see that you abound in this gracious work also. I am not speaking this as a command, but as proven through the earnestness of others, the sincerity of your love also. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you, through his poverty, might become rich. I give my opinion in this matter, for this is to your advantage, who were first to begin a year ago, to not only do this, but also to desire to do it. But now finish doing it also, so that just as there was a readiness to desire it, so there may also be a completion by your ability.
So we need to read. Need to read?
Paul gives an example.
Mtume Paulo akatupatia mfano
The Corinthian church
wa kanisa la Wakorinto.
said they wanted to help their brothers and sisters
Wakasema wanataka kumsaidia wandugu na wadada huko Yerusalemu.
in Jerusalem. They were suffering because of persecution
Walikuwa wanateseka kwa ajili ya kuuawa na umaskini.
and poverty. Some were starving.
Wamoja walikuwa wanakufa na njaa.
The Corinthian church said, let's help them.
Wakorinto, kanisa la Wakorinto likasema wacha tuwasaidie.
That was a good idea from God.
Hiyo ilikuwa ni wazo nzuri kutoka kwa Mungu.
1 year later,
Mwaka mmoja baada
Paul asked them, what have you done?
na Paulo akauliza mmefanya nini?
And they had not done it yet.
Na wakasema hawajafanya lolote.
They had a good intention in their heart.
Kwa sababu mafikiria yao kwa moyo wao ilikuwa,
The Spirit of God had planted a good seed,
kwa sababu Roho wa Mungu alipanda mbegu nzuri ndani,
but they weren't cooperating with God and letting it bear fruit.
lakini wakawa wanakubaliana na Mungu kwa ajili ya kuleta matunda.
So Paul said, look at this church.
Na Mtume Paulo akasema, angalia kwa hii kanisa,
Look at the church of Macedonia.
angalia kwa kanisa la Makedonia,
They have given a great gift.
wameweza kutoa zawadi ya mkubwa.
Let me tell you about them.
Acha niwaambie kwa ajili yao.
It says they were under affliction.
Inasema kwamba walikuwa katika hali ya kufikiria, tafakari,
They were suffering great poverty.
na walikuwa wanasumbuka ama kuteseka sana, walikuwa wanahangaika kung'ang'ana.
They were struggling. But you know what?
Lakini unajua nini?
They had their eyes fixed on Jesus.
Lakini wakainua macho yao kwa Yesu Kristo,
And they had an abundance of joy
na wakakuwa na furaha kubwa ndani ya maisha ya moyo yao,
because their eyes were on Jesus
kwa sababu macho yao ilikuwa kwa Yesu
and what he called them to do.
na kusikia yale ambayo watafanya.
And they thought of their brothers and sisters.
Na Mungu wa kaka na dada,
And they thought of the needs of the church.
na wakaangalia zile hitaji za kanisa na
And they gave. They didn't give a little bit.
wakatoa kidogo.
God's word says
Neno la Mungu linasema
they gave beyond their ability.
walitoa juu ya kiwango chao,
They gave willingly.
walitoa kwa kutaka, kwa utashi,
They listened to the Spirit of God in them.
walisikiza kwa Roho Mtakatifu.
There was no desire in them
Hawakuwa na utashi ndani yao,
to keep what God wanted them to keep.
hawakuwa wanataka kushikilia kile ambacho Mungu aliwapatia.
They brought God glory. Amen?
Amen. Walileta utukufu wa Mungu.
What a great example for us.
Mfano mkubwa zaidi kwetu
Is it hard to give?
ni mbaya kutoa.
I find it hard to give sometimes.
Ninapata wakati mmoja ni mzito kutoa. Wakati mmoja
God gives me so much.
Mungu amenipatia ya kutosha.
But I heard a wise individual once say,
Lakini nimesikia mtu mmoja akiongea,
don't hold on too tightly
wale ambao wanatoa wakishikilia kabisa
to the things God has given you,
kwa vitu ambavyo Mungu alikupatia,
or he will have to tear them from your hand.
unaweza kuvichukua kutoka kwa mkono wako.
They are his, remember.
Kumbuka ni vitu vya Mungu.
Amen?
Amen.
Our God is good, amen?
Amen. Mungu ni mkuu. Amen.
Are we a blessed people?
Sisi ni watu ambao wamebarikiwa.
Amen. God has given us so much.
Amen. Na Mungu ametupatia vitu vingi wa ndugu.
You know what makes me excited about the story about this church?
Unajua kitu kinanifanya nisikie furaha kwa ajili ya historia ya kanisa hii?
Paul didn't even ask them to give.
Unajua Paulo hakuwaambia hata watoe.
Paul saw their hard circumstances.
Paulo aliona shida walikuwa nazo.
He said it would be too hard for them, I think.
Na Paulo akasema, unajua itakuwa muhimu kwao kutoa.
But that's not what God said.
Lakini haiko hiyo ndio Mungu anasema.
God stirred their heart.
Mungu aliingia ndani ya mioyo yao na wakatoa.
And they gave. Amen.
Amen.
In verse 4, it actually says they begged.
Na wanasema kwamba waliomba,
Can you imagine begging to give?
walikuwa wanaomba kwa kutoa. Yaani unaomba kwa kutoa.
That's the spirit God wants us to have.
Hiyo ndio roho, hiyo ndio Mungu anataka, hiyo ndio roho Mungu anataka ndani yetu tukuwe nayo.
Amen.
Amen.
God's spirit in them.
Yaani roho wa Mungu ipo mbele ya Mungu na upendo wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Paul actually refers in verse 6
Paulo tena akarudia katika mstari wa 6
to the giving of a financial gift, of giving our money.
akasema ya kwamba kwa ajili ya kutoa pesa,
He calls it a gracious work.
akasema hii ni kazi ya neema,
It demonstrates the grace of God.
inaonyesha neema ya Mungu.
Are we all capable of giving?
Sisi wote ukweli tuko tunakuwa na ule uwezo wa kutoa.
Amen?
Amen.
Yes, we are. Amen.
Kabisa tuko
We also get to participate in this gracious work.
tuna pia ingia katika hali ya kutoa kwa neema.
Elaine shared about God's church.
Hakuchangia kwa ajili ya kanisa la Mungu.
We are God's church.
Sisi ni kanisa la Mungu.
We are His people.
Sisi ni watu wa Mungu.
We are called to glorify His name.
Tunaitwa kwa ajili ya kuinua jina lake.
Amen?
Amen.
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 When we give,
Wakati tunatoa
it expresses love,
inadhihirisha upendo
and it also shows that God is working in us.
na inaonyesha ya kwamba Mungu anatumika ndani yetu.
Amen?
Amen.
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 So Paul used this good example
Mtume Paulo akatumia huu mfano mzuri
to encourage the other church,
kwa kuhimiza kanisa zingine,
the Corinthians, who were the wealthy church,
wale ambao wa Korintho ambao walikuwa kanisa zilikuwa zimejiweza,
and they were encouraged.
na walihimizwa.
Amen?
Amen.
Amen. Let's read James chapter 2.
Acha tusome kitabu cha Yakobo 2,
James chapter 2, verses 15 and 16.
Yakobo 2:15, 16.
God's word says, if a brother or sister is without clothing and in need of daily food, and one of you says to him, go in peace, be warmed and be filled, and yet you do not give them what is necessary for their body, what use is that?
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waebrania 2:15, 16. Yakobo ya. Ikiwa ndugu mwanadamu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki. 16. Na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? That's the question.
Amen.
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 2 Corinthians chapter 9,
Wakorintho wa pili mstari sura ya 9
verses 6 to 15.
6:15.
Paul is now speaking to the Corinthian church,
Mtume Paulo anaongea na kanisa la Wakorintho,
the church that needed to give.
kanisa ambalo lilikuwa linataka kutoa.
Paul says in God's word,
Paulo akasema katika neno la Mungu.
now this I say to you, he who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully. Each one must, you see that word must, do just as he purposed in his heart, not grudgingly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. And God is able to make all grace abound to you, so that always having all sufficiency in everything, you may have an abundance for every good deed. As it is written, he scattered abroad, he gave to the poor, his righteousness endures forever. Now he who supplies seed to the sower and bread for food will supply and multiply your seed for sowing and increase the harvest of your righteousness. You will be enriched in everything for all liberality, which through us is producing thanksgiving to God. For the ministry of this service is not only fully supplying the needs of the saints, but is also overflowing through many thanksgivings to God. Because of the proof given by this ministry, they will glorify God for your obedience to your confession of the gospel of Christ, and for the liberality of your contribution to them all and to all. While they also by prayer on your behalf yearn for you because of the surpassing grace of God in you. Thanks be to God for his indescribable gift. Paul tells us
Mtume Paulo anatuambia
of God's principles.
kwa ajili ya mipangilio ama mambo ya Mungu.
When we sow sparingly,
Wakati tunaona wakati tunapanda
we reap sparingly.
au tunavuna.
I ask you a question.
Nataka kuwauliza swali.
Is God's word true? Amen.
Amen.
God's word says things to us.
Neno la Mungu linasema hiyo hiyo kwetu.
When I choose to believe him,
Wakati ninaamini, ninakubali kumwamini, wakati ninakubaliana na Mungu,
when I agree with God, when I do what his word says,
wakati ninafanya yale Mungu anasema,
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu
His word never changes.
na maneno yake hayatawahi kubadilika.
If God says it,
Na ikiwa Mungu alisema hili, atafanya.
He does it. Amen?
Amina.
You can trust your God.
Unaweza amini Mungu wako.
You cannot trust in the advice of man,
Hauwezi kuamini mambo ya watu,
but you can trust in the Word of God.
lakini unaweza kuamini neno la Mungu.
His Word says He never lies.
Neno la Mungu linasema haitawahi kudanganya.
His Word says He loves us.
Neno linasema anatupenda
He never leaves us or forsakes us.
na hajawahi kutuacha ama kututoka.
His Word says He will supply for our need.
Na neno lake linasema atashughulikia na kutupatia kwa hitaji zetu.
When we are obedient to Him,
Na ikiwa tutatii, tukiwa watiifu kwake,
He honors us.
atakuwa na sisi na anatupatia kila wakati.
And He provides for us together.
Amen.
Amen?
Amen.
Think of a picture of a big hill, a big mountain.
Uchukue taswira ya ama picha ya mlima,
And the rain comes and it rains heavy on the mountain.
na kisha mvua inakuja na inanyesha nyingi kutoka kwenye mlima,
And the water comes rushing down the mountain.
na maji yanatiririka kutoka kwenye mlima kutoka juu,
But it doesn't rush down everywhere.
lakini unakuta kwamba inashusha kila kitu kutoka mlima,
It finds the easiest place to go.
kisha inatafuta njia ambayo ni rahisi kupitia,
And as it flows there,
na ikiwa inatiririka
it gets deeper.
inaendelea kuchimba zaidi
And it makes a place for the water to go.
na inafanya mahali ambapo maji yanaweza kupita,
And the water comes rushing down and keeps going right down.
na maji yakishuka yanateremka kwa sababu ya mahali ambapo yanapitia.
That is an example of God's giving to us.
Na hivyo ndio mfano ambao namna gani Mungu ametupatia.
When there's things in the way
Wakati vitu vinaenda mbali
that prevent us
ambazo zinatuzuia,
from giving what God wants us to give,
vitu ambavyo vinatuzuia kutoa kwa vile ambavyo Mungu anataka tutoe,
God doesn't give more to give.
Mungu hatoi kabisa yenye angeweza kutoa.
But just like the water flowing down the mountain,
Ni kama vile maji yanamwagika kwenye mlima.
when God finds the place that where He pours in,
Wakati yeye Mungu anakuta nafasi ambapo kuna kanjia anaweza kuingia
it pours back out.
na kwenye anaweza kutokea
God gets excited.
na anafurahi.
Here's a man or a woman who wants to work for me.
Yeye ni Mungu, ni mume ama mwanamke ambaye anataka kufanya kwa
And God pours in more.
Mungu, anaweka mambo mengi kwake.
God's word says
Neno la Mungu linasema
this,
hii
that rivers of living water
ya kwamba yeye ni maji chemchemi ya uzima
for all of us.
kwa sisi wote.
Are you willing to commit to God
Wewe una ile njia una ile moyo wa kuweza kujitoa kwa Mungu
with everything you have?
kwa kila kitu chote ambacho unacho,
And when He says give,
na wakati anakuambia toa na unatoa.
you give. When His word says give to the church,
Wakati neno lake linasema toa kwa kanisa,
you give to the church.
unatoa kwa kanisa.
When His word calls you to give to someone, a brother or sister you see in need, you give.
Wakati neno lake linasema kumpatia ndugu ama dada ambaye anahitaji, mpe,
God promises you,
kwa sababu Mungu amekuahidia
when you give in that spirit,
ukitoa kwa ule moyo
He will provide for that giving.
ataleta kwa sababu ya ile kutoa yako.
Amen?
Amen.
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 Let's read Proverbs 19, verse 17.
Acha tusome kitabu cha Methali 19:17. Methali 19:17.
One who is gracious to a poor man lends to the Lord, and He will repay him for his good deed.
Biblia inasema amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, Naye atamlipa kwa tendo lake jema. Amen.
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 God is good. Amen.
Amen. Mungu ni mwema.
Amen.
Amen.
When we give,
Wakati tunatoa,
it said in 2 Corinthians chapter 9
inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 9,
that this produces in us
vitu ambavyo vinatoka ndani yetu,
a spirit of thanksgiving
kuna ile roho wa shukrani
and a spirit of joy.
na roho wa furaha.
Can you outgive God?
Unaweza kumpatia Mungu kweli?
We could never outgive God. How much has He given?
Hatuwezi kumpatia Mungu sisi wote. Ni unajua ni vingapi ambavyo alitupatia?
Amen.
Amen.
God gives in a great way to us.
Mungu anatupatia vitu vikubwa kwa ajili yetu.
Amen.
Amen.
Let's read Luke chapter 6,
Tusome kitabu cha Luka 6 mstari wake wa 38.
verse 38.
Kitabu cha Luka 6 mstari wake wa 38.
These are the words of Jesus.
Haya ni maneno ya Yesu Kristo.
It says, give, and it will be given to you. They will pour into your lap a good measure, pressed down, shaken together, and running over. For by your standard of measure, it will be measured to you in return.
Luka 6:38 inasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimwa. Amen.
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 Amen. Now let's read in Malachi.
Hata tusome katika kitabu cha Malaki. Malaki, kitabu cha mwisho cha Agano la Kale.
Malachi, we're going to read chapter 3,
Malaki 3
verses 8 to 10.
tutasoma 8 kwa 9. Biblia inasema katika Kiswahili,
These are exciting verses.
hii ni maneno mazuri. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi.
In Scripture, God says you can test me.
Ni maneno kidogo sana katika Biblia ambayo inasema mahali Mungu anasema mnaweza kunijaribu.
God says, test me in this one.
Mungu anasema nijaribu kwa hili jambo,
You cannot outgive me.
kama huwezi kunipatia.
When you give your tithes and offerings to God,
Ukitoa zaka zako na sadaka zako kwa Mungu, atarudisha
He's going to give back in abundance,
tena kwa wingi,
more than you could imagine.
kwa kushinda hata ile ambayo ulikuwa unafikiria.
His word says,
Maneno yake yanasema,
test me now in this.
anasema nijaribu sasa kwa hii,
If I will not open
ikiwa sitafungua, ikiwa sitakufungulia, na ikiwa sitakufungulia milango ya mbinguni na madirisha ya mbinguni,
for you the windows of heaven and pour out for you a blessing
na kumwaga baraka kwako, na mpaka ile wakati zitajaa mahali popote.
until it overflows. Amen?
Amen.
That is exciting.
Mungu anafurahi.
That is a promise of God that you can count on.
Hiyo ni ahadi ya Mungu ambayo unaweza kutembea nayo.
You can't count on anything else other than God. Amen?
Hauwezi kuhesabu mambo mengine isipokuwa ile ya Mungu ambayo anakuambia.
Men may fail us, but God never will.
Watu wanaweza kutuangusha, lakini Mungu hawezi kutuangusha.
Amen?
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
We'll go back to 2 Corinthians chapter 9.
Tunarudi tena katika kitabu cha Wakorintho Wa Pili 9
Verse 13.
mstari wake wa 13.
Paul continues to talk about the ministry of giving.
Mtume Paulo anaendelea kuzungumzia huduma hii ya utoaji,
And he brings us a good example.
na akaleta kama mfano mzuri.
He says the gifts that have been given
Akasema huduma ama zawadi ambazo zilipeana
are causing the brothers and sisters who received it
na kweli watu watazipata kwa wingi
to give prayers of thanksgiving to God
kwa kutoa kwa Mungu na kumtukuza Mungu
for those who have given the gift.
kwa mazawadi ambazo ametupatia.
What a way to honor our God.
Ndio njia moja ya kumtukuza Mungu.
When we give unselfishly
Wakati tunajitoa wenyewe kwa Mungu
and God gives praise and glory,
na Mungu katika utukufu wake anafurahi.
how exciting is that? Amen?
Amen.
That is exciting.
Hiyo kabisa ni furaha ya ajabu.
This God that we love,
Huyu Mungu ambaye tunampenda,
this God that we serve,
huyu Mungu ambaye tunamtumikia,
these prayers of thanksgiving,
hii mambo ya kutoa shukrani,
a sweet aroma to God.
hiyo yote tunatoa kwa Mungu.
God is pleased.
Mungu anasikia furaha kabisa.
Amen.
Amen. Amen.
How exciting
Inapendeza namna ama inafurahisha jinsi gani
to know that your brothers and sisters
kujua kwamba kaka zako na dada zako
are praying for your needs too.
kwamba wako wanaombea mahitaji yako.
Sometimes we don't even know what our needs are,
Wakati mmoja hatujui hata mahitaji yetu ni nini,
but others are praying on our behalf.
lakini maombi yetu yanakuwa tu ndogo.
It is amazing how God gives everyone a work to do
Inakuwa jambo la kushangaza kuona Mungu anampatia kila mmoja kazi ya kufanya,
that we all get to participate
kwa sababu sisi wote tunakwenda kuwa na utiifu kwa ajili ya kazi yake kubwa.
in His great work. Our faith is strengthened in our God
Imani zetu zinakomaa katika Mungu
when we give and we trust in Him.
wakati tunatoa na tunamwamini Mungu.
Amen.
Amen.
I will read from Luke
Nitasoma katika kitabu cha Luka,
chapter 11,
11
verses 38 through 39.
39.
Jesus is talking to the Pharisees,
Yesu anazungumza na Wafarisayo,
and he's talking to them about their life
anazungumza na wao kuhusu maisha
and how their lives need to change.
na jinsi gani maisha yanabadilika.
But I want to read to you this scripture
Ninataka kuwasomea hii jambo ama neno,
because our God never changes.
kwa sababu Mungu wetu habadiliki kamwe.
In the Old Testament,
Na Agano la Kale
we see a great man of God.
tunaona mtu mkubwa wa Mungu
His name was Abraham.
ambaye kwa jina lake anajulikana kama Abrahamu.
And before Moses ever gave the law
Na wakati mbele Mungu Musa atoe amri
to give a tithe to the church,
kutoa zaka kwa kanisa,
God impressed on the heart
Mungu alipendezwa na moyo wake,
of Abraham to give back to him.
na Mungu alipendezwa na roho ya Abrahamu ya kumpatia tena, kumrudishia.
Abraham defeated the enemies.
Abrahamu alimpiganisha adui,
4 kings he defeated.
alipigana akawashinda wafalme wanne,
And all that he took from them,
na kila kitu ambacho alichukua kwao,
a great abundance of wealth.
mambo ambayo ilikuwa imejaa vitu kabisa na utajiri,
God gave him a great victory.
Mungu akampatia ushindaji mkubwa ama ushindi mkubwa.
The first thing that Abraham did.
Jambo la kwanza ambalo Abrahamu alifanya,
He acknowledged that God gave him the victory,
alijua ya kwamba Mungu alimpatia ushindi,
and then he gave 1/10 of it back to God.
akamchukua moja ya kumi ya vile ambavyo alikuwa amepata akamrudishia Mungu.
He gave 1/10 to Melchizedek, priest of God.
Akamchukua moja ya kumi kwa wale makuhani ambao walichaguliwa na Mungu.
God honored that giving.
Mungu akaheshimu na kuipatia faida ile utoaji.
Let's read Luke chapter 11,
Acha tusome kitabu cha Luka 11
verse 39 to 42.
na mstari wa 39 mpaka 42.
Then the Lord said to him, "You Pharisees are so careful to clean the outside of the cup and the dish, but inside you are filthy,